Shukran mtazamaji kwa kuendelea kuitegea KBC Channel 1. Kama kawaida, kipindi hewani ni Kudzacha, na leo tunaingia moja kwa moja bila kupoteza wakati kwenye sehemu ya mduara wa Maliwaza, kwani mada tulionayo leo ni ndefu na hivyo inahitaji muda mrefu. Karibu, naitwa Nancy Onyancha na kama kawaida niko na kikosi kizima hapa kuweza kujadili mada yetu ya leo, kuweza kuchanganua, kutoa mawaidha na pia kutoa mwelekeo wakati ambapo unahitajika. Na mada ya leo mtazamaji, tunazungumzia mitaala. Je, mitaala inasaidia kusuluhisha mapungufu ya ndoa? Mtazamaji, hizi ni zile ndoa ambazo kwa kimombo zinajulikana kama polygamous, wakati ambapo mume ameamua kuwa na mke wake wawili, watatu, ukipenda wanne kama dini ya Kiislamu wanaruhusiwa hivyo, na pia Wakristo pia hukuwa na wengi tu hata kama dini haiwaruhusu. Na mtazamaji, karibu kwenye Kudzacha mduara wa Maliwaza, na kikosi kizima kiko hapa, na nitaanza naye Bi Maliwaza. Hujambo?
Nashukuru Mungu ni mwema na bora uhai,
Bora, bora uhai, Na tunashukuru.
bora uhai. Na najua pia mashabiki wako salama, nawatakia tu wende aste aste huu msimu wa Krismasi.
Kabisa. Aha.
Bado tunawapenda sana, wenye magari wasikimbize, hatutaki kukosa mafans. Ehe,
Jana ilikuwa sherehe za Jamhuri na tumezoea katika hizo sherehe huwa tunakuwa na wale watu wa vitimbi, hatukuwaona jana.
inategemea, unajua twenda na upepo.
Ni ukweli. Abdalla, mambo, hujambo?
Naam, Mungu anaweza, nashukuru.
Umesema hii mada ya leo ni yako. Nikaa producer alikutengenezea.
Yeye alifanya vizuri sana. Ay, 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 ay. Hapa kusema kweli aligonga ndipo. Nilifurahia sana jinsi kusikia kichwa cha mada ni kitu kizuri mno.
Bila shaka.
Naam.
Na mtazamaji, moja kwa moja tunaingia kwenye mada yetu ya leo, na hivyo nitaanza tu hapa na Abdalla Mambo, kwa utuelezee tu inasaidia vipi mume kuwa na wake zaidi ya mmoja? Inasemekana kuwa itasaidia kutoa mapungufu kwenye ndoa.
Unajua kuna kitu kimoja wewe hauelewi kwa sababu wewe sio mwanaume kama mimi.
Naam.
Waona? Sasa mimi ndio ninaelewa na tena najua kwamba mwelekezaji wetu vile vile ni mwanaume. Kwa hiyo anaelewa vile kitu inatufinya.
Ehe.
Unajua mtoto wa kike ukimuoa inafika mahali ambapo anaweza kumea pembe.
Aha.
Maanake ni kama mtoto mmoja kwa nyumba, ni kama chongo. Waona anaanza sasa pale anataka wewe umbembeleze kila mara, mdesedese huyu mtoto. Mke pia ako hivyo, akiona kwamba yeye ni peke yake kwa nyumba, basi anaona kwamba ukimwambia kitu, wewe huna mkono, uende nenda upike mwenyewe. Sasa mnaweza pale kujibizana jibizana. Mimi nashukuru wazee wa zamani. Wazee wa zamani walikuwa wanasema hivi. Unajua unasema ati mambo ya Waislamu ndio wanaoa wake wanne.
Wanaruhusiwa.
Hiyo ni dini ndio imeweka hivyo. Waislamu pia ni binadamu tu kama sisi. Unaona? Na ukiangalia katika wazee wa kitambo ambao sio Waislamu, mke akiolewa akianza kichwa kichwa, anaitwa kijana, anaambiwa kwamba fanya hivi wewe. Muongezee mke.
Mke itamsaidia kukata pembe.
Muongeze hizo pembe za katwa hizo za plastiki imeweza kufura za katwa, atatulia, mke atatulia na kuambia ukweli.
Abdalla,
Ikiwa kuna kitu mwanamke anaogopa ni mke mwenza.
Ah. Wa siku hizi hawaogopi.
Aya. Unaona amekwambia?
kwani wanang'ata?
Ai. Unajua anakuja kujiuliza, umeniletea mwenzangu upungufu upi ambao niko nao? Nini ambacho sina ambacho unaenda kuniletea mke mwenzangu? Wanawake hawawezi wakapikwa kwa nyungu moja waive. Haiwezekani. Sasa akisikia tu ya kwamba umeamua unamletea mwenzake, utaona taka chini atakubembeleza kwamba dada kulifanyia hivi.
Ataingia laini.
Lazima. Lazima. Kwa hiyo hiyo ni jambo la busara sana kuongeza mke mwingine. Kama mke amekataa kupika, mke amekataa kukuheshimu, mke amekataa kuheshimu watu wa kwenyu, yeye anakuja na serikali yake. Sio serikali yako kama mwanaume, anakuja na serikali yake kwa nyumba yako. Iye maya ni ya kwako, wewe ndio mfalme unatawala iye maya. Wewe unatoa masharti ya kwamba mimi nataka ya kwamba saa moja umefika hapa. Kama haujafika hapa nijulishe kwamba mume wangu nitachelewa, niko hivi na hivi. Aya, akitaka kwenda safari akuombe ruksa. Sasa kujulisha. Akuombe ruksa ya kwamba mume wangu siku fulani Jumamosi mimi nitatoka, nitakuwa na safari ya kwenda mahali fulani. Safari utakwenda kufanya nini? Akueleze kwa unagaubaga, mimi naenda kwa vikopa. Lazima kwambie. Lakini hii masuala kwamba unafika asubuhi unapata kwamba amejiandaa mtoto wa kike, unaambia kwamba kulikoni?
Mtoto.
Mimi naenda zangu safari, nitarudi.
Mbona hukuniambia? Kwani nini nimeenda nayo? Jikoni iko hapo, ni nyungu iko hapo.
Mm.
Kwa hiyo ukisinja usipike. Lazima mimi ni kwani tutazikwa na wewe kaburi moja? Ah, toba.
Bi Maliwaza, ehe, kuwa na wake wengi unasaidia mapungufu ya ndoa.
Naam, mi naona irekebishi, lakini ukimfata Abdalla anataka tukubali.
Mhm. Mm. Mhm.
Mimi kukubali kwangu ni vile labda useme tuko wengi, na kwa vile tuko wengi kila mtu ataka stara.
Mhm. Mhm.
Kwa dini yetu inasema stara, yani na tusizini ovyo ovyo.
Mhm. Naam.
Mungu apendi.
Mhm.
Lakini ikifikia swala kama hili ati Abdalla sema mwanamke ananyeta anakuwa kichwa ngumu, ndio umlete mke, hapo napingana naye, kwa sababu kama ni kupika simlikaa mara ya kwanza, ndio mi husema afadhali ukae kwenye mduara mapema mapema na mke wako mutakafari kabla ya kuoana, ndio wewe umjue, akwambie mimi sijui kupika, najua hii na hii.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo wewe ukimbeba, ukimwoa, ukimleta ndani ya nyumba, unajua anahitaji usaidizi wako.
Naam.
Kama kuna watoto wa kiume wanajua kupika, na wengi tukiangalia kwa mahoteli ya sasa, hoteli kubwa kubwa, waume ndio wanapika.
Mm. Mhm. Hawa mashefu wakubwa ni wanaume.
Wewe shida gani kumfunza mke wako kupika?
Mhm.
Na kule wampeleka hoteli kuvinjari, bado ni mwanaume amepika.
Kabisa. Na pia labda kuna kule kuchoka tu, unapata mke amechoka kupika kila siku, labda anataka sio pike Jumatatu mpaka Jumapili.
Ukisema tunachoka kupika, hapo ndio unaipatia kipaumbele na nguvu Nancy, kwa sababu kama wewe utachoka kupiga, umechoka kupika, umechoka majukumu yako.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo pia ni sawa. Ni sawa mke ang'ang'ane, kwa sababu ukikubali kuoleka umekubali kuongeza majukumu katika mwili wako yale hukuwa nayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio mjadala ni mzuri sana, mnakaa mnaambizana mapema mapema.
Mhm.
Lakini ukifika hapa kwa jirani sasa hivi amechelewa kusema ibilisi.
Lakini swala kama la kupika, kwa nini tu ikuwe ndio hilo ni swala sitaki kulisema, ni dogo sana kwenye ndoa.
Dogo nyeti.
Kwa nini tu kupika ifanye mume aseme sasa wewe kwa sababu haukupika juzi, mimi nitaleta mke?
Ni kweli.
Nakumbuka kuleta mke ni mke utakuja kukaa naye miaka yako yote, na huyu tu alikosa kupika siku moja. Abdalla,
Wacha nikwambie kitu kimoja. Kuna mahaba makubwa wakati mke anakupikia.
si ati amekosa kupika siku zingine, ni hii siku moja tu alisema tukule KFC.
Kuna mahaba huo anaanza hivyo.
Ehe.
Alafu
KFC inakuwa Tuesday.
kila anaanza hivyo ya kwamba mimi leo naumwa.
Mhm.
Unajua maradhi yenu tuwajua ni tumbo na kichwa.
Mhm. Mhm.
Mwanamke kila mara anaumwa. Ukisikia anasema kwamba anaumwa na tumbo, ujue kwamba hiyo anagoma kupika.
Mhm.
Si hata kwamba anaumwa na tumbo.
Aha. Aha.
Ukisikia tena anaumwa na kichwa, nyinyi maradhi zenu za kichwa na tumbo huwa haziishi.
Mhm. Kabisa.
Hizo tuwajua tu.
Hiyo nakubali.
Unaona? Anakuambia kwamba
Si ana lazima azue ugonjwa.
Mm.
Mara nyingi mtoto wa kike ndiye anakupima ajue kama wampenda, kama we pia utapoteza muda wako uje kumuuguza juu ni mgonjwa.
Kabisa. Mhm.
Hatusemi vile kwa sababu ati tunataka tuwe wagonjwa vile, ni kukupima. Unajua labda shaka na wewe akakujua huyu nikimwambia mimi mgonjwa kwa njia rahisi, ama akiniona nimekaa tu hata hudumika, ataleta jeuri yake mwanaume vile wanasema walivyo. Lakini sasa nikimwambia naumwa, huwa ni mwanamke pia anakupima imani yako kuona penzi limefika wapi, kama unampenda ama umpendi. Saa ingine unajua wanawake kutaka wapendwe ama kudhibitisha penzi lizidi liwe ligumu, yani lisiharibike kwa wepesi. Wana methali za utumia katika penzi. Anaweza kuuliza swali lingine la ajabu sana. Unaweza kuwa umemuoa mumekaa naye muda hamjenda naye kwao, anakuuliza atwendi kwenyu.
Mhm. Mhm. Kumbe anamaanisha kwao.
Sasa anamaanisha hii atwendi, ndio sasa wewe umwambie thamani yake ya kwenda kwao na mtakwenda lini. Basi pale unamridhisha ukimwambia neno zuri. Wanaume wajanja kama huyu atakwambia enda, twende hata kesho, hata leo kama uko tayari twende, lakini ashajua nia yako.
Twende kesho.
Kwa hivyo ni vizuri waelewe wanawake, Kuleta mke mwingine si makosa, iko mpaka kwa vitabu za dini na
Mhm.
Yes.
inategemea.
Asante.
Lakini sasa kumleta kwa sababu ya sababu ndogo ndogo, sababu zinaweza kutengezeka, kupika, kuchoka, kuumwa kama hivyo.
Kama kupika.
Atuamleta mke mwingine kwa sababu mimi nimekuwa mgonjwa na si
Tena hii kuumwa ni uoga, kwa sababu mwanamke ashajua akikwambia tu mimi sitapika leo, labda utakasirika, umpige, umgombanishe.
ehe,
Kwa hivyo hiyo ni uoga.
anatafuta kisababu,
Ukisikia mke wako anakudanganya kuhusu kichwa na tumbo, ameshakuogopa.
Sio kukuogopa.
Kwa sababu nikikwambia tu Abdalla, mimi leo sipiki, utaanza kuniambia ulikuja hapa kufanya nini, uliolewa kwa nini?
anapima mizani.
Sasa natafuta ujanja.
Na pia kuganga sana ndio penzi liwe litamu zaidi. Anataka pia asikie Abdalla atamwambia vipi, mama wewe umo wapi, upeleke hospitali, nikuwekee maji ya moto.
Nikuletee takeaway kwa sababu sasa hautapika.
Hata kabla hatujafika huko, haya basi amka nikuwekee maji nikukogeshe. Unaona sasa pale mke usikia amefika. Unajua mapenzi si pesa, mapenzi ni huduma ya mume vile atakubeba.
Kweli?
Unaona, wengine wakienda akijua huu Abdalla leo akienda kwa mabradha zake, akija ataruka kichwa, ataanza kuniambia unajua sijui huku ni kuchafu, na siku zote aishi akuoni ni kuchafu, lakini kwa sababu ametoka akatoka, akirudi hakuletea mambo mengine.
Kabisa.
Sasa wale ni kama pingamizi, wanataka nyinyi mfanyeje, penzi lenyu lipotee, nyumba yenyu ibomoke. Kwa hivyo ukimpata mwanamke mjanja kama amechoka ama anajisikia, unajua pia kazi zinataka uwe na mudi yake.
Kabisa.
Akija basi unamwahi pale kabla hajaanza tu, ukijua alikwenda kule, akirudi tu amebadilika sura, mwambie hata usibadilike, afadhali hivyo umekuja leo hii sijisikii, hata nilikuwa naamka nionekana nitaweza, asiwezi, viungo vyote ehe, ndio namkata yale makali ya kuja atianze kuambia sijui nini, watu wanasema wananishangaa, mke gani huyu nilioa sijui nini.
Kabisa. Naumwa na tumbo.
Basi unamwahi mapema. Kwa hivyo ukimwahi mapema anateremsha temperature kidogo chini.
Kwa hivyo umesikia Abdalla, mambo ni strategy.
Nakwambia, wacha nikueleze. Mwanamke mvivu ni mvivu siku zote.
Lakini ulishamuoa, kwani uko unajua siku zingine atakosa kupika?
Siku zote, siku zote. Wacha, mimi nakwambia ukweli. Hii ya siku moja moja amechoka inaeleweka, unaweza ukampikia ndio, unaweza hata ukamwambia basi kama umechoka wacha mimi nikalete chakula pale kibandani tule, unaona, ama kwa mama Pima,
Naam.
Kwa nini mama
unaona, kwa mama ntilie,
Kwa nini mama Pima?
pima na una mkono, si upike wewe?
unaona. Pike mimi nilikuwa kazini, nilikuwa nafanya kazi kama trakta, kwa hiyo mimi pia nimechoka.
Mbona usipike?
Sasa ukipata yule mvivu, yule ambaye kila mara, mimi nakwambia ukweli, kuna wanawake wakati unatoka kwa nyumba yeye ni mzima, atakukumbatia, atakwambia jamani, Mungu akubariki. Na wakati najua tu kwamba wakati wako karibu kufika, alikuwa anapiga mdomo na wake wenzake pale nje.
Ashakuwa mgonjwa.
Wakati amejua tu kama ndio anakuja, mbio pale kwa kocha amejifunika. Yeye sasa ndio anatetemeka. Daddy, nipe maji ninywe.
Ehe,
Au labda
Unaona, ukishagundua hivyo, mimi naambia wanaume wenzangu, kuanzia wakati huu anza kutembea na Panadol kwa mfuko.
kule ni kupamba penzi.
Akisema ni mgonjwa,
Nne, akisema ni mgonjwa, wewe ndio mgonjwa kumshinda. Mwambie wewe, wewe meza hizi, ndio meza hizi, mimi ni meza hizi.
Unatoa dozi.
Lala kwa hii kochi, mimi wacha nilale kwa mkeka chini. Hapo kwa zulia ndio mimi nalala. Mimi ndio mgonjwa kushinda. Mimi hata sikuoni uko wapi.
Eh.
Hapo sasa game draw. Akiona hivyo anaona kwamba hapa game draw.
itabidi apike.
Itabidi sasa pike, atajikakamua jamani.
La, mtazamaji, usiende mbali, unaendelea kutazama Kudzacha sehemu mduara wa Maliwaza. Leo tunazungumzia, je, mitala inasaidia kusuluhisha mapungufu ya ndoa, yaani zile ndoa ambapo mume ana mke zaidi ya mmoja, husaidia kupunguza, kufanya kusuluhisha mapungufu katika ndoa, kama hoja ambayo tumekuwa tukizungumzia kuhusiana na ule ambaye hataki kupika, mume ameona huyu hapendi kupika, anamletea mke wa pili. Usiende mbali, tunakwenda mapumzikoni.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha, sehemu ikiwa ni mduara wa Maliwaza, tukizungumzia je, mitaala inasaidia kusuluhisha mapungufu ya ndoa. Na nikuje kwako tena Abdalla Mambo, kuna wakati ambapo mtu yuko ameoa mke mmoja labda wa kwanza, na akaona kuwa huyu mke hawaelewani na wale wakwe zake ama familia yake.
Naam. Naam. Ndio.
Kwa hivyo anasema hii itakuwa kisingizio kusema kuwa mimi nitamwacha huyu Nancy kwa sababu hapendi familia yangu ama familia yangu haimpendi. Hiyo ni hoja ambayo inaweza fanya mtu aoe mke wa pili.
La.
Kumbuka mashemeji wa hawaelewani tu wakati mwingine.
La. Wajua, wacha nikwambie. Huwa kuna vita dhidi ya mashemeji na mke ambaye ameletwa kwa boma.
Hiyo ni kawaida.
Hiyo ni kawaida, ni kitu iko. Wewe kama mwanaume umeoa mke wako, hata usiwache, kama kwa mfano mko mashambani ya kwamba sasa nakula kwa mama, jaribu sana usimwache na mama kwa muda mrefu, kwa sababu hao ni wake wenza wote.
Watakosana.
Mama na mke wako ni wake hao. Na ile roho ya mke mwenza huwa inainuka. Mama hata na binti yake, binti aliyezaa, huwa hawaelewani mara nyingi, ni vurugu, ni vita, ni nakwambia maneno na nini, unaona. Kwa hiyo sasa ule mke ambaye umeleta kwa hii boma, na kama kuna madada zako na mama yako, huyu mke usidhani kwamba atapendwa hapa. Maanake unajua jambo la kwanza, wewe ulikuwa wao. Sasa wakati ambapo Mungu alitumia neno moja kali sana na ni chungu na watu wao wajui, ya kwamba huyu jamaa ataachana na watu wao. Hiyo kitu inauma sana, maanake mama ataona, unajua kijana huwa ni wa mama, kijana wangu ataniacha.
Naam.
Baba aende aungane na mke mwingine.
Aende aungane na mke wake.
No way.
Wakuwe familia nyingine.
Nyingi, hapana, hakuna. Mara nyingi utakuwa na mama yako anakuangalia anasema kwamba upikiwi vizuri. Hadi wengine wanakuja, unaanza kukonda, angalia vile wakonda.
Umeanza kukonda.
Wewe hakupiki. Wengine wanasema kwamba mimi napenda gari, naenda kwa kijana wangu, naenda kumpikia. Anakuja anakaa madharauni na nini, unaona? Sio kupenda kwake. Hiyo ni wivu ambaye iko. Sasa kama wewe ni mwanaume unaomba Mwenyezi Mungu akupatie hekima.
Aha.
Maanake hawa ni familia yenu. Mama aliyekuzaa ni mama yako. Mama ni mama, huwezi kupata mwingine.
Ukweli.
Unaona? Haya, huyu ni mke wako, mtakutengeneza naye boma. Naye amekuja mke kuja na akili moja. Akili yake ya kwamba huyu wangu nimtengeneze, tutengeneze, tushirikiane ili boma yetu isimame. Boma yetu wewe na yeye. Sio hii yenyu.
Naam.
Akipata kwamba wewe ulikuwa mtu wa kupeana, wewe ulikuwa bishop, wewe ulikuwa Samaria mwema, wewe ulikuwa nani, hapo atakuja kukasirika sana, sababu kwamba sasa huyu akiweza kutoa hivi hatujui kesho. Maana unajua wanawake ni nakwambia kwamba ni manager wazuri sana.
Aha.
Anakuja kusema kwamba kesho watoto wetu watakuja watoto hapa watakaa vipi? Sasa atajaribu kukatakata zile mianya mianya ulikuwa unatumia ambazo hazifai.
Kama ulikuwa unatumia mama yako 10,000 kila mwezi,
Sasa 10,000 ya nini? Lazima kae chini, waratibu wazuri ni nyinyi. Atakaa chini aseme kwamba badala ya 10,000, 10,000 ni ya nini? Badala ya 10,000 tutume 2,000, 3,000 ama 5,000. Maana hii itatusaidia kwa njia moja tuwekeze. Na nyewe unaona kwamba nakusaidia. Sasa pale itakuwa na mgogoro, maana wale wataona kwamba unaona tulikuwa tunapata 10,000 tangu huyu aingie hapa baradhuli wa mtu tunapata 3,000 mara 1,000.
tunapata 3,000.
Kwa hiyo sasa hapo wataweza kuwaruzana, lakini hautaambiwa ya kwamba sisi uhasama yetu na wewe ni ya huyu. Maana yake sasa freji toi maji mengi ina dondosha dondosha maji, chiririzi maji. Sasa hapo utaambiwa, unaona? Kwa hiyo wewe kama mwanaume lazima utumie hekima ya hali ya juu, uombe Mungu akubadilishe uwe Solomon. Ambie Mungu tafadhali nisaidie hapa hapa, chombo kinazama. Sasa Mungu akiingilia kati, ukipata hiyo hekima, ongea na mama yako, mwanza fanya wapendane. Maana yake unaweza kufanya kwa njia moja, wakati ambapo wewe badala ya kutumia mamako pesa, mpatie yeye mwenyewe amtumie. Waenda kufanya shopping, ambia mama, mimi nimekuja, msichana wako amekuletea hii, na wewe ndio umenunua hiyo.
Aha. Lakini hawa mashemeji ndio wakiona pesa zimepungua wataanza kumwambia kijana wao oa mke mwingine.
Utapata msukumo kutoka kule, hatumtaki huyu. Manake ukikaa chini usikize wanaosema, wanakuharibia ndoa kama mwanaume.
Aha.
Sasa hapo wewe utakuwa unabaki hauna mke tena. Wewe unachaguliwa mke, wewe ni kipofu. Afadhali uletewe mke na mshenga. Huyu si mshenga, huyu dadako atakuletea mke namna gani? Unataka choice yao. Nini yao sasa inakuwa kama ya wanasiasa. Wanasiasa wanapiga debe kitu inawasaidia wao, sio wanakusaidia, inatusaidia sisi. Sasa ndio hao sasa wanataka kukuletea yule ambaye atakuja kuangalia wao, kuwasaidia wao, lakini sio yule ambaye atakuja kuendeleza mradi yake.
Ukweli. Aha.
Wacha nisikie kutoka kwake Bi Maliwaza, mzozo wa mashemeji ama wale mama mkwe, unapata mama mkwe na hawa dada za mme wanaanza kumpea motisha, wanamwambia sasa huyu kwa sababu hatusikizani naye tuletee mke mwingine.
Upande wa mama ni kama vile Abdalla amekuja alafu akapachenga akasema mama yoyote hutaka mtoto wake awe sawa. Mama yoyote hapo lazima nitetee wa mama.
Ukweli.
Mama yoyote hataki kuona mtoto wake amedhoofika, wewe ukiolewa. Na pale uzuri wa pale mbeleni walikuwa wakikwambia waziwazi pale pale siku ya harusi, umemwona mwanangu, umemwona mtoto wangu, nimemlea, nimemtunza, unamwona vile menenepa.
Aha. Aha.
Si ushindo kumkangia adhoifike, mimi mwenyewe nitakuja kumchukua.
Vitisho.
Unaona pale si vitisho Abdalla, unamtoa taka zile za zetu za wanawake za kufikiria sijui ndakaa hivi. Yeye pale ana furaha, wajua bado hajaona mambo mengi na hajaona vituko vya mawifi.
Ukweli.
Anajua mimi mama aliniambia. Na unajua kama wewe ulikuwa na nia ndoa ya halali ya kujua hii ndoa ni ya Mwenyezi Mungu, alinikutanisha na huyu tukapendana. Mamake kuambia kitu utakiweka moyoni. Kwa hivyo kila leo atakuwa kimchunga mume wake awe msafi, ale vizuri, kwa sababu hataki kumuudhi yule mama. Lakini tukirudi upande mwingine, upande sasa ya mashemeji na mawifi, au mimi hawanitoi kwangu.
Mhm. Lakini si watawambia alete mwingine, wewe utatoka, lakini ataleta mwingine.
Sasa naye unajua Waswahili wasema moto ni moto, hata ukiwa stima ni moto, wa jikoni ni moto.
Mhm. Ni moto bado. Moto. Mhm.
Waje tutapambana, kwa sababu tutabanana tule sahani moja, kwa sababu mimi wifi dadake mume hantoi kwangu.
Mtabanana hapo.
Kwa sababu ya nini? Nitakuwa muoga na nitakuwa mlegevu na nitakuwa na mdhulumu mume wangu.
Mm.
Twapendana, twasikia ati akija nishabeba virago nenda. Kwanza mimi akija hao mawifi naweza fanyia sokomoko na sarakasi na drama.
Naam. Mhm.
Wakisikia waja kwangu wanafanya mkutano.
Mhm.
Manake mimi sitamuacha mume wangu kwa sababu ya na shemeji.
Mawifi. Mhm.
Tafadhali tupeane nafasi, maana pia wao wataolewa, watakwenda makwao.
Mhm. Ukweli? Mm.
Nani atawaribia? Waniharibie mimi, mimi nitoke, wao olewe ishi kwao.
Mhm.
Twapelekana na huyo kaka wao vile nataka.
Mhm.
Mimi sitawasikiza, na yeye kama atawasikiza ndaambia bali leo katafutie mke mwenza mwingine, mwa huyo mlete asikie kama wewe kuna raha gani hapa. Mimi ajui mimi na wewe tulianzania na wapi, hawajui yale tumepitia. Kwa hivyo mawifi, mashemeji wawe wanaacha ndoa za kaka zao, za dada zao iendelee, kwa sababu wao ndio watu wa kuharibu familia nyingi. Utaona kama umeolewa Nyancha, wameona umepata mtu mwenye akili, bwana mzuri, mchangamfu, mwenye kuangalia hapa anaangalia pale mbele, anataka kusukuma gurudumu lenyu nyinyi wote wawili muweze kujikimu, muweze kujilea.
Naam. Naam. Kabisa.
Utapata watu wa kwenyu, licha Abdalla asema ati kwa kina bwana, vile wewe umeuliza kwa kina bwana, wa kwenyu ndani ya nyumba wenyewe wakiona Abdalla na mwelekeo na dada yetu atapiga step awe mbali, wao pia watakukera, watakukera,
Ah.
Toba.
watakukera tena, watakukera sana. Kila leo, oh, wampendea nini Abdalla? Watazua mambo ya kuzua. Na unajua kila ya kina mke hata ya kwenyu, ya kwenyu kule umetoka, hawafurahii wewe umeolewa.
Ah, familia ya kina mke.
Labda ule dadako nakaa pale ni mkubwa kuliko, hajaoleka, wewe umeoleka na ni mdogo.
Wivu.
Kwa hivyo ana kile
Ule wivu.
Wivu.
wivu na chuki hizo kwa wanawake huwazitoki.
Mm.
Kwa hivyo wewe ukiharibu nyumba yako kwa sababu ya wifi ama shemeji, wewe uko tayari kuolewa kwa mke.
Tutaombea.
Na kuna hili swali lingine la wanawake ambao wanapenda kuuliza maswali mengi ama kufuatilia fuatilia mume wake mambo ambayo anafanya, wale ambao wanakuuliza ulitoka KBC saa ngapi, mbona umechukua masaa matatu kufika hapa. Unapata kuwa wanaume wengi kuwapata kwenye vikao wanasema huyu mwanamke ananiuliza maswali mengi, nitaoa bibi mwingine.
Kwa kusema kweli, sio Si akili nzuri hiyo.
Wanaitwa nagging wives.
Nagging, eh? Oh, watanaga sana.
Wananaganaga.
Watanaga sana hao.
Wana maswali mengi.
Ni makosa. Mmeo sio ndugu yako mdogo.
Ah.
Umuulize umeingia saa ngapi, umetoka wapi?
Si unamjali tu, ni security.
Excuse Abdalla, hapana. Nancy amesema vizuri security.
Nijue ulipita wapi, ulikuwa wapi, yeah.
Abdalla, palipo na penzi, kama ukunukunu palipo na penzi, hapo hakuna penzi.
Mbona nsiulize?
Ndio, ni vizuri kuuliza, lakini kuna kitu nasema hivi.
Paondokee mapema. Ni vizuri ujue analalaje, anamkaje.
Hii managinagi hii ndio makosa. Waona?
Aha.
Kuna njia unaweza sisi ulizwa na hatujawahi pigana na hatujawahi leta vita, kwa nini unaniuliza?
Yeah.
Sasa hii managinagi unaosema ndio makosa makubwa sana. Manake unataka nikuandikie taarifa, unaona?
Sasa
Yeah, unawambia nilitoka KBC nikapita.
Kana kwamba mimi ni mtangazaji wa KBC ya habari ya saa 3. Mimi ama Nancy, kama leo utatangaza habari saa 1. Sasa naweza nianza unaniandikia, niambie KBC umetoka saa ngapi? Haya, umekuwa wapi?
kwa nini usimwambie mke wako?
Mbona usimwambie?
Hapana. Mmeo sio mwanao na sio mtoto wako.
Mwana
Ala, mimi ni mwana wako wakati tuko sebleni tunakula, maana kuna nilisha. Lakini tukifika chumbani mimi si mwanao.
Mwana.
umekosa Abdalla.
Sijakosa.
Ngoja nikwambie, mimi ninapokuzaa na kubeba mimi miezi 9, ninapokuzaa unakwenda kuoa Onyancha wangu.
Ala. Ndio.
Onyancha akizaa ananiletea, kwa nini wewe si mtoto wangu?
Ni hivi. Naomba unielewe vizuri.
Sana.
Mamangu amenilea, amenileta dunia, akanilea, ikafika mahali ambapo sasa inafaa niende nianze maisha yangu.
Naam.
Mungu akasema tutaungana na Onyancha.
Naam.
Wewe ni mamangu, mimi nimetoka kwako. Wakati tumeungana na Onyancha, Onyancha anaendeleza kazi ulikuwa ukifanya wewe. Anaweza tumia mbinu tofauti, si lazima tumie mbinu yako.
Kama anaendeleza, kwa hivyo anaweza kuuliza ulikuwa wapi?
Unaona? Mamangu ikifika, hata mama mwenyewe ikifika mahali mtoto amekomaa, awezi akanaginagi. Mtoto unapatia, kuna kitu tunaita ushauri, nasaha na adabu. Wakati ambapo kuna mahali ikifika, ikiwa ulikosa kumpatia wakati ambapo alikuwa mchanga, kuna umri akifika unapiga kelele, anasikia ni kelele wampigia.
Naam.
Sasa mimi kama mmeo, kuna mahali nikifika unaweza kaniuliza, manake hata mimi ni mtu mzima, siwezi nikatoka nichelewe nje bila kukuarifu mke wangu, makosa hiyo. Siwezi nikalala nje bila kukuarifu, makosa hiyo.
Yeah.
Manake kando na mapenzi na kupatia hofu. Siku hizi watu wanatekwa nyara sana. Haujui kama na maadui, haujui kama
Kwa hivyo lazima tuulize.
Si ndio maana anauliza.
kuuliza. Ndio nasema, ndio maana kinapenda watoto wa kipwani. Ndio maana kinapenda watoto wa Kitanzania.
Aha.
Sisi hapa, sisi hapa
Kina Bi Maliwaza hapa.
Hello, hapo sasa
oye.
Atauliza kwa mahaba.
Ah.
Sauti imeregea. Unaona? Hadi wewe unamuonea huruma kama ulikuwa umeenda kudanga, wewe utatoka mbio, uchukue Uber ama uchukue pikipiki ama utoke mbio mguu,
Na
Urudi nyumbani
urudi
hivyo ndio
haraka.
nyumbani.
inatakana. Kwa hivyo si kelele, akikujulia hali na mwanamke yoyote.
Yes. Si kelele, si kwa
Wacha nikwambie leo hii ni siri ya wanawake.
Naam.
Ukipata mke uko naye ndani ya nyumba, hakuulizi unatoka wapi, mbona
Akupendi.
Huyo ana mapenzi.
ukunipigia simu, hakupendi, anadanga nje.
Akupendi.
Wewe tu uko pale picha tu mume la jina.
Mume jina.
Lakini mwanamke yoyote mwenye wivu, mwenye kukusikilia, anchelewa wapi, yuko wapi, mbona kunipigia simu, mbona kunisabai, mbona kuniamsha, mbona hataki kuniona, mbona hataki kunitembelea. Hapo unajua hamna penzi, hamna penzi.
Na pia lazima ajue marafiki zako ni akina nani. Kuna wanaume ambao hawapendi hata kuulizwa marafiki zao ni akina nani.
Kina nani
Mtu ukijaribu kuuliza Abdalla pale KBC rafiki zako hutaki, unaambia kwa nini unataka kujua marafiki zangu?
Hiyo sio ndoa.
ndio asinikosea adabu.
Hiyo sio ndoa, hiyo ni ushirika. Unajua kuna ndoa na kuna ushirika. Hiyo sio ndoa, hiyo ni ushirika ambapo inafaa sasa hiyo pepo iombewe itoke.
Mko tu katika ushirika.
Uko katika ushirika. Ushirika wa KBC. Hii ni ushirika, unaona? Ambapo unachofanya si lazima nijue. Ukitoka hapa, si lazima nijue waenda wapi. Unaweza kutoka hapa unapanda ndege wewe unaenda zako Dubai. Sasa hii ni husu hiyo.
Uchina.
Uchina hiyo ni husu. Unaona, hiyo ni ushirika. Tunashirikiana kwa jambo fulani, kwa kutekeleza kitu fulani.
Ah.
Lakini ndoa si ushirika
Ndio yataka ipatiwe nafasi yake Abdalla.
yake, ambapo Mwanzo wewe kama mke wangu uko na right, wazungu wanasema uko na right ya kunichagulia marafiki wangu.
Yaha. Kabisa. Ah.
Manake nikiadhirika, wewe pia unaadhirika kwa njia moja au nyingine.
Ni ukweli.
Unaona? Nami vile vile niko na haki ya kuingilia marafiki zako na kuambia kwamba mke wangu huyu mama, ndio.
Lakini
Huyu mama ni chiriku sana.
wanaume huwa wanakataza mtu kila rafiki. Ukimwambia huyo sitaki huyu, mwambie huyu sitaki huyu.
Asante kwamba sikiza, naomba unielewe.
Naam.
Hapo inafaa mwanaume anatumia hekima. Maanake huwezi kuja na marafiki zako, huwezi kuja kwa nyumba na kaa na wao tunapiga story. Hapo pia mimi ni bwege. Unaona? Wakati sijatoka ile salamu na nini nimetoka, nimeenda. Sitakuwa unaniambia kwamba huu mkopo nimetoka kwa rafiki yangu. Huyu hii biashara nafanya na rafiki yangu nani? Sababu kwamba basi huyu ni rafiki wa maendeleo. Huyu ni rafiki mzuri.
Aha.
Lakini kidogo nasikia kwamba ule rafiki yangu nakwambia kwamba wamekuwa na shida na mumewe. Shida gani? Imekuwa hivi na hivi na hivi. Kwa nini? Sina habari. Juzi amepiga mumewe na pasi. Mimi pia lazima nikuangalie na macho ya kando. Mimi nitapigwa na pasi mimi.
Lakini hizo ni tabia za huyo.
Aya, hapana.
Hata kufunza wewe.
Ukitembea na mwizi utaiba wewe pia.
Utakuwa jizi.
Unaona? Huyo ule rafiki yangu ameachana na mumewe, ameenda kukodisha nyumba yake mtaa wa pili.
Uko mtu wa pili.
Kwa nini? Alikataa mumewe, alikataa kumpeleka Dubai siku yako nini hiyo?
Ndio maana wanawake sasa, umekuja vizuri sana Abdalla.
Unasikia?
Vizuri.
Nitakwambia mara moja kwamba huyu si rafiki, achana naye.
Achana naye.
Manake mimi pia basi wewe utaniacha. Manake wanawake huo wanafuatana kama kumbe kumbe kwa akili na tabia na marafiki zao.
Hivi karibuni.
Sasa lazima uangalie kwa umakini, wewe unatembea na nani, akina nani? Na yeye pia angalie mume wangu atembee na nani, akina nani.
Ndio mkiulizwa msikasirike, mujibu, mseme mnaulizwa maswali mengi.
Shida ni moja. Hawa wanatuuliza utadhani kwamba wamevuta bangi. Unaona? Macho makali, wamekuwa wakali.
Tunauliza kila wakati.
Labda umerejelea ile kosa,
Hapa
Umerejelea.
umerejelea.
lazima mjue tabia ya mwanaume kila mara ni kukosa na kichwa ngumu. Hiyo ni tabia yetu. Sasa nyinyi kazi yenu
Kichwa ngumu kwa nyumbani kwako, kwa mpenzi wako.
Lakini mwanamke akiwa na kichwa ngumu unataka kumletea mke mwingine.
mwanamke wewe lazima wazungu wanasema sabi miti. Lazima usabi miti.
Una submit kwa ule mtu ambaye anakupenda.
T. T. Mimi nikupende.
Unatii ule mtu ambaye anakupenda.
Mimi hiyo kuishi na wewe ni ishara tosha na kupenda. Nimepeleka mahali kwenu, ishara tosha na kupenda.
Kuishi tu na mtu.
Kukupatia watoto ishara tosha na kupenda.
Wewe mwenyewe umetuambia hapa kuna ushirika. Unaweza kuwa uko tu na mimi kwa sababu ya ushirika. Wewe umeniangalia ukaona huyu anaweza pata watoto wazuri. Kwa hivyo ukaamua kunioa tu kwa sababu ya hawa watoto.
Sikiza, naomba leo nikwambie kitu kimoja. Hakuna mwanaume hata huyu. Naomba mke wangu asiwe anatazama. Hakuna
Ameamka saizi anatazama.
mwanaume hata huyu, hata mmoja uridhika na mke mmoja. Hakuna duniani hii. Kwa imani ya Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni tunaishi na mke huyu. Ni Mungu ndio huwa anatuzuia.
Mnakubali tu the situation.
Ni Mungu. Ehe. Kama hakuna Mungu, mwanaume anaweza oa hata wanawake 20, 100 wanaweza.
Yes, Solomon alikuwa na
Ehe, hiyo ni kitu ni DNA kutoka kwa mababu zetu akina Solomoni, akina nani, Daudi, unaona? Na Mungu anajua aliwasamehe. Unaona? Kwa hiyo ni maombi.
Hata haikuwa dhambi wakati huo.
Haikuwa dhambi. Kwa hiyo sasa siku hizi tunaomba sana, tunajaribu kuua huyu shetani aende. Unaona? Ukiona kwamba mmeo amekwamilia na wewe mke mmoja, inafaa uende wewe utoe sio fungu la 10, fungu la 20. Kwa sababu ni kazi kubwa sana anafanya huyu mwanaume.
Lakini ngoja nikwambie Abdalla,
Niambie.
Bimaliwaza.
umekuja vizuri sana.
Amen.
Mke kuoa si shida, Nancy. Wacha leo waume wajue kuoa, oa hata 10 si shida, bora matamanio yangu yatimie, ulaji wangu timie, mavazi yangu yatimie, watoto wangu tutimizie.
Lakini Bi Maliwaza, utaletewa wake watatu wanne, pesa zitapungua.
Si tunakaa chini
Mtakaa chini na zishapungua.
mduara mimi na wewe, sikuulizi kuoa ni sawa.
Kumbuka mshahara wake haubadiliki. Pesa ni zile zile.
Sasa yeye kwa vile wewe ataka kuoa,
Ushuru ndio unapanda.
Uchumi kwanza umeshataharibu.
mimi sitakuzuia Abdalla, oa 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 hata 100.
Ha?
Mpaka Abdalla amefurahi.
Lakini Abdalla na wewe ukioa, jua mimi kwangu hakipungui. Kwa hivyo wewe ukijua utaoa, tafuta biashara ingine ya pesa huyo bibi yako utakayemuoa.
Mi sitaki kujua.
Bi Maliwaza, umeona hawa wanaume wa hiki kizazi hawajali. Yeye atasema kama ameamua kuwa mke mwingine, lazima maisha yako yaende kiwango cha chini ndio aweze kumuaccommodate huyu mke mwingine.
Hiyo sikubali na mimi. Mimi daraja ile ulikuwa umeniweka iwe yakiwa hakuna, ndio sasa hapo hatugangi ndoa, hapo ndio unaona watu wanaanza kuruka viwanja.
Sasa utakatalia wapi?
Manake mimi sitakaa kwa nyumba kwa sababu ukisema hivyo wanaume wako hivyo wote, kila leo wewe tu utakuwa unakaa Onyancha, Abdalla ameoa, pesa itoshi, utoke kwenye hiyo boma uende uolewe na oe, ukae ukae, azidi kuoa, utoke, utafanya nini?
Upunguze nini hadhi yako ya maisha.
Bora tukae pale tubanane, lakini mi mahitaji yangu yawe vile nataka. Kama ulikuwa ukinipatia shilingi sipungue, ije shilingi. Kama ulikuwa ukijua mimi siku zangu ni kadhaa, zisipungue. Wewe za huyo we mpangeni, hiyo ni yenyu. Sita kujua na sitataka kujua, hainihusu mimi. Shati mimi uniweke vile ulikuwa ukiniweka. Tukae chini, umeoa yeye, chukua kalenda kwangu, siku ngapi? Siku kadhaa, isikose. Hiyo ni mkataba, isikose. Awe mgonjwa siku hiyo, hiyo ni shida yake na wewe. Kama utamtumia daktari kwa nyumba, hiyo ni shida yako. Lakini siku yangu uwe wapi na mimi juu mi pia ni binadamu, nakupa uhuru oa, kwa sababu unapomzuia atatembea nje, atakwenda alete mambo chungu nzima, magonjwa, atakimbilia huyu bibi yangu ashasikia nina huyu ashateta, atokee hapo akimbilie mwingine. Oa, lakini kuoa yote tunakaa chini baba. Kama mimi nilikuwa nikipewa 10,000 isipungue, kwanza hata naweza zidisha, kwa sababu una pesa ndio ukakimbilia mwingine kuoa.
Sasa utazidishia wapi? Lakini Bi Maliwaza, unajua siku hizi, sijui kama ni siku hizi ama ni wanaume wa hiki kizazi, wakati ambapo mwanaume ameamua kwenda kutafuta au hata kama ni mpango wa kando, alafu kidogo siku hizi haieleweki kama mpango wa kando bado ni mke, haieleweki. Kwa hivyo utapata kuwa tayari hakupendi.
Serikali walisema ukikaa tu na mwanamke miezi 3, huyo ni bibi,
Miezi 3. Kwa hivyo mimi saizi nikikaa na Abdalla miezi 3 ata
huyu ni bibi. Hiyo miezi yote na masiku mlipotezea na mkifanyaje? Situoane siku moja kama wazungu wamekopi vitu zote wakasahau kopi mzungu.
Walisema, lakini sio kutenda.
Mzungu anakuambia kabisa na nawapenda na wanabomoa. Yeye akiwa na haja na wewe amekupenda, anakuambia kabisa nakupenda mwaka na, yes.
Mwaka mmoja. Nadhani Waafrika tunapaswa kuiga kwa sababu watu wanapotezewa wakati.
Yes, usipotezee mtu wakati na kupenda miezi 3 ikiisha, wewe kama itazidi tuendelee na contract, tuendelee, lakini
Hata juzi niliona mchekeshaji mwingine akisema kuwa itabidi katika mahusiano tunaingia na tuna ile fee. Mimi nakuja na milioni yangu moja, unakuja na milioni yako moja. Yule ambaye atataka kutoka kwenye mahusiano anapoteza hiyo milioni yake moja. Ndio usinipotezee wakati.
Sasa huyo naye anamfunga kamba ya nini hiyo yote? Kwa ambia mtu tena, ni jambo lizuri sana kwa sababu penzi lina shida, ndio unaona watu wanauana, hata vijana wenyewe kuua wasichana ni kwa sababu alikupenda kabla hajajua huko nje vile kuko, akakupa penzi lake lote.
Ni shetani.
Wewe dakika 5 umekuwa sasa, umeona kuna wengine wazuri kumliko ule uko naye, unakimbia ili penzi kulitoa katika nafsi yako, kulitoa katika roho yako, kulitoa kwa kiwiliwili chako, kwa mwili wako, si rahisi. Inachukua muda na muda na muda na muda, mpaka unapata mwingine alijua watu huyu siku yote yuko na yuko sawa. Kwa nini alijua? Alijaribu kutoa lile penzi likamshinda, akajaribu atafute mwanaume mwingine, anapata labda hata amridhishi, anakukumbuka wewe ndiye ishi naye. Hata saa ingine anasahau, namuita Abdalla Juma. Mama leo nimekuaje Juma? Kwa sababu akili bado iko kule.
Lakini vizuri watu wajifunze ku move on.
Si rahisi.
Mbona ukwame na mtu kama alikuwa akutaki na wewe humtaki, si wewe endelea na maisha yako.
Ngoja nikwambie, umtaki na simtaki. Nancy,
Inauma.
Tina.
ndoa tutaachana haraka. Mkitoka kanisani mkija hapa sijui nini nini, si uniwache kila dakika na mwachani munaishi, lakini si uniwache.
Ya, kila mtu aende zake.
Sasa amekwenda amekuacha, lile penzi utalitoacha? Si rahisi, alitoki mazoea.
Pole pole tu utamsahau.
Unampata Abdalla ule unamkimbiza ati azibe lile pengo.
Na mazoea na tabu.
Abdalla anashindwa kwa sababu ya nini? Vile ule alikulea ni tofauti vile utakutana na mkono wa Abdalla, sivyo?
Naam.
Mawaidha yale Abdalla, labda wale wote ulikuwa nao walikuwa ni watu hawajui mume ni nini, hawajui mke ni nini, hawajui mke atakawekwe vipi, hawajui mke atakabembelezwe vipi, hawajui.
Naam.
Sasa wewe ulimpata mwenye kujua mbeleni, alafu unampata huyu Abdalla hana hata wakati. Akija ni vile umesema, akija unaanza kumuuliza maswali, yeye anaona unamwimbia nyimbo, akwambia hata kelele.
Hataki maswali. Nilikuwa nakuuliza ile hoja ambayo ulikuwa umesema kuwa lazima huyu mtu, huyu mwanaume ambaye ameamua kwenda kuoa mke mwingine lazima akupee pesa, kama ni pesa ama maisha yako lazima yabaki kwa ile level.
Ehe,
Lakini kumbuka wakati ambapo ameamua kwenda kuoa, ameacha kukupenda kwa kiasi. Ndio maana anaoa mke mwingine, kwani anakupenda na anaenda kuoa mke mwingine.
wajua kwa nini?
Kwa hivyo utakuwa kweli na ule mduara kivipi wa kumwambia kuwa nataka tu maisha yangu, na tayari hata ashakuchukia, ndio maana ameenda kuoa mke mwingine.
Ngoja nikwambie Nancy, hawa wachukie. Hata Abdalla alisema siku ingine ni tamaa na wanajutia, ni tamaa.
Na atakusikiza kivipi na ameshaamua?
Ngoja nikwambie Nancy, Abdalla zatuambia juu ni mwanaume anakuacha, anajuta. Kwa nini nilimuacha? Kwa sababu kule anakwenda kuingia ni tamaa. Hata yeye mwenyewe aliongeza tamaa, akasema ibilisi na akasema shetani mkubwa.
Tena mkubwa.
Abdalla anaekelea tu shetani.
Kweli.
Sikumwekelea kwa sababu wenyewe wanakwambia wanawake ni mdomo yao ni macho.
Macho.
Ye kila kile kinapita hajui kikoje, hajui ni kizuri, hajui ni kinini, apita nacho, alafu baadaye ndiye anajuta. Kwa hivyo ukisema ati akioa bibi mwingine hakupendi, uongo. Kwanza we unaweza toka akaporomoka
Lakini alikwendaje kuwa mwingine kama anakupenda?
tamaa ndio
Tamaa.
Oh, tamaa.
nakwambia, tamaa.
Umesema tamaa.
Ushasema tamaa.
Wanatamana, macho yanawadanganya na macho yanawadanganya, ni tamaa.
Wanaona macho tu. Naam.
Sasa baadaye ashakaa, ile tamaa ikimtoka anaanza kujuta, oh, nilifanya makosa.
Lakini si atakuwa ashaanza kumpenda huyu mwingine, kwa hivyo.
Ngoja nikwambie, mtu wa tamaa umpendi, umpendi walai, umpendi, hayuko moyoni mwako, lakini ule uko naye yuko moyoni mwako.
Tamaa.
Hata labda saa ingine wewe ukiwa naye una starehe na mke wako unamkumbuka.
Mimi namkumbuka, ni kweli.
Yes,
Hebu tuambie Abdalla mambo. Wewe ni nini inakufanya unaacha huyu mke na unaenda kwa huyu mwingine alafu unasema umpendi?
Unajua sisi kama wanaume, huyu shetani ambaye alifukuzwa juu mbinguni alitukujia kwa njia moja au nyingine.
Abdalla, unapenda kuwekelea shetani.
Mimi nakwambia ukweli.
Kwani hakukuja kwa mama?
Mimi nakwambia ukweli. Sisi tuna ushetani nyingine kama uwezi ukaiombea itakulemea, kwa sababu unaweza unaona hata mwanamke kwa picha vile ameumbika, basi wewe ushaanza kumtamani huyo.
Itakulemea.
Na ni picha hiyo.
Hata umjui.
Umjui tu, wacha hata hivi umepanda daladala, amekaa kando yako, wakati nauli inaitishwa, wewe ushamlipia.
na umjui,
Na yeye hata hajaongea na wewe hakujui. Unaambia utingo, baba usijali, huyu ushamlipia wewe.
Ushamlipia.
Utakusikia anasema vipi?
Hata hotelini.
Hata hotelini. Sasa mahali anaenda wewe unaenda mbele, huyu anashuka hapa, wewe pia unashuka. Utaanza kumfuata kama kondoo, unamfuata kama kondoo, kama kondoo.
ujui unakwenda wapi?
Si ni tamaa hiyo? Na sasa hata una mke kwa nyumba. Baadaye sana unaona kwamba wewe unaenda wapi? Nilikuwa nataka tu naomba nikusalimie hiyo tu.
Mpatie namba yako ya simu.
Atakupatia namba kama ni kule Mombasa anakupatia namba ya mganga. Kama hapa Nairobi unapewa namba ya mochari.
Mzee Chuma.
Sasa unashangaa.
Ukipiga unaambiwa hello City Mortuary.
Alo, na sasa umwambia utingo ndio ajue kwamba wewe una pesa, unaambia utingo umepatia 1000 kwamba my brother keep change. Unaona, ndio mtoto wa kike ajue kwamba una hela. Kumbe hapo jamani, kutoka hapo unatembea mguu tena, sababu kwamba mama yangu nimefanya nini? Sisi macho hufunguka wakati ambapo ushafanya ujinga. Ndio unaona kuona jamani nimefanya nini? Wewe hujaona mwanamume amempatia mkewe talaka kwa sababu ya presha ya yule hawara amepata. Akishaenda anaanza kufuata huyo mke wake. Wewe uko wapi wewe?
Hiyo ni hoja mzuri sana. Tutazungumza baada ya mapumziko. Pressure ya kwenda kupeana talaka. Na mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni, usiende mbali, unatazama Kudzacha. Leo tunazungumzia suala la je, mitaala inasaidia kusuluhisha mapungufu katika ndoa. Wewe unamwacha ule mke wako, Ukidhani uende kutafuta mwingine aweze, unadhani hana maneno mengi ama anajua kupika, unapata kumbe umetoka kwenye, naitwa kutoka kwenye frying pan into the fire. Usiende mbali. Karibu mtazamaji, na shukrani kwa kuendelea kutazama KBC Channel 1. Tunaendelea na mada yetu ya leo ambapo tulikuwa tunakuuliza, je, mitaala inasaidia kusuluhisha mapungufu ya ndoa, kuwa na mke wake wawili, watatu, wanne na kama ungependa watano ama 10. Na kuna hoja ambayo kuna siku hizi watu wanawake 10, hujui Bi Maliwaza. Kabla tuende mapumzikoni, kuna hoja ambayo Abdalla Mambo ulikuwa umeanza kulizungumzia kuhusu mtu ana mke alafu anapata pale mchipuko, huyu mchipuko anamwambia nenda kampatie talaka ndio uweze kunioa. Nyinyi kama wewe kama kwa tuambie kwa maoni yako kama mwanaume, ni vipi wanaume wanakuwa convinced mpaka wanakubali kuwa nitaenda nimpatie ule mke wangu talaka alafu ndio niweze kuoa? Na hata akishampatia ule talaka, huyu ambaye amemuoa bado tena anamwacha.
Swafi, swafi sana. Unajua kuna kitu ndio inaitwa lumbwata. Naam.
Lumbwata ni dawa za ule mzee Juma.
Mzee Chuma nazo sana.
Mzee Chuma.
Nazo lumbwata. Lumbwata ni dawa za mapenzi. Wakati unaingia katika mahusiano ya kimapenzi, wajua wakati umeshaoa inafaa unaangalia kwa macho mapevu, unamtongoza nani, unatembea na nani, kwa sababu kuna msichana anaweza kuwa hana lumbwata ndio, lakini wewe utadhani ndani yake utadhani kwamba unamtongoza huyu, lakini kuna akona roho ya shetani. Ndoa ni spiritual thing.
Ni ukweli.
Unaona? Sasa yeye ana ile roho ya ushetani ile ambaye ni ya kuangamiza familia ama ya kufanya udange.
Aha.
Watu unaona wanadangadanga, si kupenda kwao. Wewe ulienda ukajihusisha na mwanamke mwingine ambaye ile roho ya shetani ile ya kufanya wachane na mkeo ndio iko ndani yake. Sasa wakati mmekuwa pamoja hivi mkaonana kimwili, damu yako na yake ishakuja imekuwa kitu kimoja. Shetani anataka mzidi kuzalisha roho ya ugomvi, ya kuachana, ya kuharibu haribu.
Ya kuharibu haribu.
Sasa ile lumbwata akina mzee Chuma utoa kwa mashetani ya kutengeneza, ambapo unaweza ona msichana hajakuongelesha lakini wewe ushakufa.
Ah.
Kama wewe hauna ile roho ya Mwenyezi Mungu ndani yako, wewe ushakufa. Akitoa tu sauti kidogo hivi, mama yangu, toba. Sasa ukimtongoza upate bahati uwe na yeye, chochote kile atakwambia utafanya.
Kwisha wewe.
Akwambia kwamba si una mke, mimi nenda ukamwache, mpate talaka ndio tukae na wewe.
Nenda kamwache. Naam.
Wewe mbio mbio sema sai sai sai. Ukifika kwa nyumba, huyu mke wako unamuona kama paka jini.
Simba.
Huyu sio binadamu tena. Akikuletea chakula, nilikuomba, nilikwambia nina njaa, kwani mimi sijui kupika? Ukija umenuna hata uongee naye hadi anashangaa anasema kwamba mume wangu nini mbaya leo?
Ah.
Mama yangu. Sasa kama ni mwanamke ambaye hajui ninachoendelea, yeye pia ataanza vita na wewe. Sasa hapo ndio itaamuka. Ukipiga simu ile nakwambia kwamba mshaachana, ndio niko katika process. Do it very fast.
Harakisha.
Harakisha haraka mimi.
Ambia wakili harakisha.
Ehe. Ukienda huko kwake utaki kutoka hadi enda nakwambia toka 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 toka. Enda mwambie kwamba atoke. Wewe hutaki kutoka hapa, unamlilia.
Nenda kaachane naye saizi.
Sasa wakati ushaenda ukampatia huyu talaka ameenda. Mwambie kwamba hey, mam ameenda. Sasa tunaweza kaa pamoja.
Ah, sasa tuishi sasa.
Tunaweza kuishi. Huyu mission yake ishaisha.
Kazi ashaimaliza.
Ameshatengeneza. Ashaimaliza.
Hiyo ni shetani kweli.
Sasa wewe anakuambia kwamba we mambo yangu na yako wewe usinifuate. Umesikia? Sasa unasema sasa ndio awe akili yako
Kukwambia umwache mke wako.
Kwa hivyo kazi yake ilikuwa kubom.
itarudi. Kunao Kuna wako hivyo. Lumbwata ni kitu kibaya sana. Usije mkamtongoza mtoto wa kike na lumbwata. Mtoto wa kike pia asitumie lumbwata, sababu lumbwata huwa inafika siku yake ya mwisho ya nguvu inaisha.
Si wanarudi huko kucharge.
Utarudi, ukirudi alafu upate ajali kwa barabara utafanyeje? Utafanyeje?
Upeleke kuku mwingine, ulipeleka kuku mweupe tena uliambia leta kuku mweusi,
Wewe utaambiwa ulete
Na hiyo na basi mapenzi kama hayo hayaishi ya dawa.
kuku wa madoadoa.
Kuwa na mapenzi tu natural ya kutoka kwa Mungu.
kwa Mungu. Ndio maana kunaambiwa ndoa ni spiritual.
Penzi nzuri.
Lakini nikuulize wewe Bi Maliwaza, ni kizazi cha leo ambapo labda wanaume ama hawa vijana wanaingia kwenye ndoa wakiwa bado hawajakomaa, kwa sababu ni kwa nini wewe umeshamuoa mtu alafu kuna kuja msichana kando anakuambia kuwa mwache huyo mke wako unioe, na anakubali tu hata bila mambo ya limbwata, yani kawaida tu.
Unajua hawa ni watu wale wa kufunzwa. Wewe unaona tu umechipuka, hujapata mafunzo yoyote kutoka kwa wazazi, kwa baba, kwa shangazi, kwa babu, kwa wataalam.
Naam.
Wewe ukiona tu penzi huyu hata hujamfikiria, hujamjua. Na penzi ni tricky. Unaweza kuwa pia umefunzwa na ukapatana na Abdalla akakuenzi, akakupita akili yako na ukamkubali na ukampenda bila hujamchunguza vizuri, hujamkosoa vizuri, ukamjua vizuri na hujajiandaa ujue huyu mko naye vipi.
Naam.
Na wakati ukishampenda sasa, hilo penzi linauma, linauma my friend, hata unajuta, unajuta na hakuna kitu utafanya mpaka siku ile Mungu utaenda mpaka upige magoti kanisani, uende msikitini,
Inauma.
Uende mlimani uombe.
uite, uende wapi kuombewa, likutoke, litatoka siku ile Mungu atataka.
Naam.
Na unaona likikwama hivyo, pia ule mwenye kukufanyia hivyo vituko bado yuwakupenda, isipokuwa ni vile Abdalla asema wanatamaa, amechanganyikiwa sasa, ajui ashike wapi, ajui ashike wapi.
Amechanganyishwa akili.
Ndio unapata mpaka waume zetu wanachukua watoto wao baada ya kufanya vituko zote, baadaye ndio atakaa ajiulize, nilifanya makosa. Lakini hiyo yote ni ubinafsi ule wanao. Kila kitu unataka, ukiamua unaoa wewe tosheka, na kama hujatosheka kaa kwa mduara na mke wako, mwambie mimi sitaki ugomvi na sikutaki kukuacha, bado ni mke wangu na nakupenda na bado ni mama watoto wangu, lakini nataka kuoa bibi wa pili.
Naam.
Hata katika dini ni sasa vile, kwa sababu watu ni vichwa ngumu vile unasema wanaleta vita na nini. Katika dini ulikuwa hata uruhusi umwambie unaoa tu
Haumwambii.
Umwambie, unamjuza mimi nitaoa, unaoa. Lakini jambo lizuri lile la kukaa chini, kaa naye umwambie, mimi sikukatai, sikuachi, wewe ni wangu, tutaendelea na wewe, lakini mimi nitakuwa na mwenzako ama ndakuwa na mtu, kwa sababu nini makosa yangu yale nilifanya.
Naam.
Lazima mtu atakuuliza, umekaa kwa mduara, jambo hili na hili na hili ni hivyo. Lakini unajua hawa hawajui kukaa chini akwambie ulikosa hivi na hivi na hivi, ndio unaona nimekuondokea.
Naam.
Lakini wengekuwa wakiganga ili penzi lisisumbue na watu, na ndio watu wasidange, na ndio watu wasiengeze wake wengine ama wasifanye mambo mengine. Leo umekosa, Nancy, nataka tuzungumze.
Naam.
Situzungumze, siku yako nzuri, yangu nzuri, tukae chini. Mimi ulifanya kitendo hichi na hichi na hichi, uniridhishi, ama mimi kimapenzi yako sitosheleki.
Naam.
Je, tutafanya nini? Ama malezi yako vile unanilea kindoa ama kirafiki hayanitoshelezi. Mkae chini, labda ni kitu kidogo sana kile kilifanya mtengane. Kuna wengine wamefunzwa wakaambiwa, na hiyo naleta hata masomo, wanasema ukiolewa na wewe huyu umemthamini na umempenda, usianze kumletea, tutasema nini ndio ieleweke, kwa sababu ni mchana, mambo ya hali ya juu. Soma, nakwambia msome mpaka umjulie anapumua, anapenda hivi, anapenda hivi, anapenda vile. Mkishaeleana mmezoea, ndio sasa wewe na wewe utaanza kuzidisha.
Na unamwambia sikutaka kuanza kufanya hivi mapema kwa sababu nilitaka tuzoeane, tujuane vizuri, ndio nikifanya hivi usishangae. Masomo anakuambia ukimwanzia vingine hivi anakuchukua wewe ni danguro.
Atakuuliza ulitoa wapi haya mambo?
Kwanza anakuogopa, anasema kwani nilitoa mke wangu wapi? F2. Lakini sasa wengi hawa hawaelewi hivyo. Akiona siku ya kwanza wewe unamleta ndio nitaka umzoee, ndio sasa mufikie kule kuna takikana, mumekoleana, mumezoeana, mapenzi yameiva nini kila kitu, unajua mume wangu nitamwenzi kivipi.
Mambo mengi.
Sasa hawa wangoji mufike huko na hawasemi.
Na wasemi
Hawasemi mimi si ABCD, na wewe ndio ukae chini umwambie akukua hivi kwa sababu ya hii na hii. Sasa unaona hawa ndio wanatupisha tumba na aisha kufanya umpende
kabisa, tayari uko ndani, si uko kwenye ndoa.
kwa roho yake kwanza, wacha hata kwa ndoa, kwa roho yake. Unajua kwanza ndoa hizi za sasa si kama za zamani. Zamani ulikuwa ukioza umjui mtu na unaridhia, hujamuona humjui utaridhia, lakini siku hizi mpaka umjue, mukoleane, penzi liwe juu. Penzi likishakuwa juu, basi anaingia mitini.
Naam, bila shaka ni kuja kwako Abdalla Mambo. Kuna swala labda la umri, labda hawa wanaume ambao siwezi sema wanakimbia kwenye ndoa ama wanakuwa na ile haraka ya kuingia katika ndoa wakiwa na umri mdogo, labda ndio inachangia wao kujipata kuwa wamejichanganya pale, kwa sababu labda mtu ana labda miaka 30 tu. Siku hizi watu wa miaka 30 ni watoto tu. So unapata Bi Maliwaza watu ni
Umekosea
Sana
Gen Z. So huyu
sana
dansi
siku hizi watu wa
sana.
kizazi cha sasa,
30, kizazi cha sasa mtu wa 30 si mtu mzima.
wale wa enzi zetu 30 hajui,
Waenzi zetu walikuwa wakubwa, kwa sababu hata mimi wazazi wangu wakinizaa walikuwa huo umri.
hawajui na udogo udogo wao wanasarakasi mpaka unauliza mtu, unamuuliza mara tatu tatu mpaka wataka kuona ID yake. Wewe una 35 kweli ama 25?
Wacha nikuje kwake kwanza. Wacha nikuje kwake Abdalla Mambo atuambie labda swala la watu kukimbia kwenye ndoa wakiwa na umri mdogo ndio inafanya wanajipata katika hii hali ya umepata mke, baada ya miaka 3 umeanza kuona naweza pata mke mwingine, ama unaenda pale unaanza kuambiwa we mpe talaka huyu uweze kuoa mwingine kwa sababu ya shehena na mambo mengine.
Mimi nakwambia jambo moja, kuna kuzeeka kwa akili na kuna kuzeeka uzee wa mwili ni kuchoka kwa mwili.
Naam.
Unaweza kuwa we ni mchanga kiumri, lakini kiakili umezeeka, kumaanisha kwamba umekomaa.
Aha.
Unaona, wewe umekomaa, umeiva kiakili.
Naam.
Sasa ile kitu mimi naweza nikasema kwamba vijana wa sasa, kizazi hichi cha kisasa Gen Z, waliyechangia pakubwa ni wazazi.
Gen Z.
Ni wazazi.
Kuvunjika wao kutaka kuoa wake 6.
Ni wazazi. Unajua kwa nini nakwambia hivi? Mzazi anamdekeza mtoto. Unajua wakati ambapo kuna baadhi za mafunzo ukikosa kupatia mtoto unakosa kumuivisha. Ni kama kusonga sima, usipoongeza moto hiyo sima haitaiva. Lazima uongeze moto ili iive vizuri. Sasa utakuja kupata kwamba watoto wa kizazi hichi cha kisasa, wazazi wamewachilia watoto wanafunzwa na mtandawazi.
Nakuja wakiwa half baked.
Naam. Sasa mtoto utapata kwamba wengi wako, utapata mtoto ako na kijana mwanaume ana miaka 50 lakini bado analala kwa nyumba ya mama yake. Tena mkitoka anachukua duvet kwa kochi mama nitapatia hiyo remote. Unaona?
Na anauliza mama leo tutakula nini?
Tutakula nini mama? Hata anakupigia simu. Anakuambia baba, mama umetoka, nitumie pesa ya vocha, nataka kupiga simu.
Pesa ya mkate.
Unaona? Kwa hiyo wa zamani vijana walikuwa wanafunzwa vizuri sana. Unapata kwamba mtoto anafika darasa la 8, huyo ni mtu mzima, huyo ameiva, amekomaa. Mwanadamu ni kukomaa kwa akili, sio umri. Umri ni namba tu. Umri ni namba tu, ambapo haifai kwamba useme kwamba huyu ana miaka 12 basi ana miaka 20, 25.
Aha.
Inafaa wakati anasoma ndio aambiwe usoma kwanza, mambo na ndoa ni baadaye. Sisi wenyewe hata karo ya shule tulikuwa tunatolewa, tulikuwa tunalipa wenyewe, tunajilipia karo za shule hadi chuo kikuu. Ona ni ile kwamba vile ulivyofunzwa unaivishwa, unakomeshwa kiakili ungali mchanga. Ulikuwa ukipata na mtu jinsi unavyoongea anakuangalia hivi, anasema kwamba una umri wa miaka, jinsi alivyosema mama, una umri wa miaka mingapi?
Ni ukweli.
Unaona, maanake zile vitu unafanya nashangaa, na huyu alizaliwa lini? Ana umri wa miaka mingapi? Zamani unapata mtoto wa darasa la sita, yeye wenzake atahakikisha wameoga, amewapikia, mambo ni shwari, nyumba ni safi, ameenda ng'ombe zimekula. Lakini wa siku hizi makucha, nyele, nataka TV,
Ah, wa siku hizi.
Wajuaji kweli.
sasa jamani, itakwaje? Ni wazazi wamepatia nafasi. Sasa mimi kama juzi karibu nilikasirika, nikalia, machozi ikarudi ndani. Nilienda kunyolewa, najua mimi nanyoa daily, sasa na kihara. Samahani, sina kihara, ni kunyoa, nanyoa kila siku mimi.
Oh, ni kunyoa kila siku. Haya.
Sasa wakati nilienda kwa hiyo kinyozi kunyolewa, mtoto akaja anataka kunyolewa, akatoa picha kwa simu, anaambia kinyozi ninyoe hii style. Jamaa akasema sawa. Mama akamwambia utanyolewa aje na unajua mkaribu kufungua shule. Wewe wacha unyolewe upara kawaida ukienda shule usini.
Kawaida.
Akamwambia mama, kama hutaki basi twende, mimi sitanyolewa basi. Na mama mtoto mdogo, mtoto mchanga yule.
Ah, mtoto mdogo.
Alafu akaambia kinyozi kwamba mtoto amekataa, mteja wako amekataa, sasa ni sawa, acha twende. Twende dadi, wacha twende.
Ha?
Huyu mtoto unawekeza nini kwa akili yake? Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba wazazi ndio wanaharibu kizazi hichi. Gen Z wako sawa. Kwanza wakipata kuelekezwa vizuri, hawa ni mainjinia wazuri, hawa ni wataalamu wazuri, wameiva, manake wamezaliwa wakati ambapo utandawazi inafanya kazi vizuri, sio kama sisi.
Wana akili, walifyotuka.
Kwa hiyo malezi ndio mbaya.
Aha.
Naam.
Mimi tukirudi kwa malezi, juu kila siku wazazi hudhulumiwa kila wakati.
Naam. Naam.
Unajua mzazi amecheza roli yake, wao wakajiengezea, ndio nakwambia hiyo wana akili zaidi. Wakachukua mtandao wakaengeza kwa yale usasa, wakachukua usasa wakaengeza kwa yale wanafunzwa na wazazi.
Kabisa.
Sasa unaona wakachukua za wazazi ziko hafifu. Unaona kila leo wanaona ya wazazi ni hafifu, zao zile wamejifunza ndio ziko shwari.
Ndio ziko sawa.
Ndio unapata mtoto inafika pahali anakuambia vile anataka, kwa sababu mtandao pia umenyang'anya wazazi, wametunyang'anya.
Naam.
Ndio nakwambia wanakwenda kama hao wazungu, kitu wamechelewa, hawajawaiga ile tupendane kwa contract, tuandikishane, hiyo ndio wamechelewa.
Tuandikishane. Lakini mimi hiyo contract naunga mkono sana. We niambie kama utakaa na mimi miaka 2, nijue katika muda huu wa miaka 2 nitakuwa nimepata mafanikio gani, nitoke niende. Kuliko tunakaa tu tukishakaa miaka imepita 5 ushaniambia hapana, wewe umezeeka sasa mimi natafuta mke
Nancy.
Wacha kuzeeka, naingia mitini bila kwaheri.
mwingine. Ama mnaingia tu mitini ya usemi.
Wacha niwaambie kitu kimoja. Sisi ni Waafrika.
Naam.
Sisi si wazungu. Wale wazungu hata hawana mila.
Tutawaiga. Tutawaiga.
Na kutaka kujua, wacha nikwambie siri moja. Wazungu wengi wanapenda kuoa Waafrika. Nijiulizeni ni kwa nini?
Tuambie,
Si hata kwamba wanapenda kuoa Waafrika kwa sababu ya mwili mwembamba ama weusi. Hapana, tabia. Mzungu tabani. Mzungu mwanamke, sheria zake ameweka hadi imezidi ya wakili.
Si ndio maana nasema hata sisi Waafrika tunapaswa kuwaekea nyinyi sheria.
Sasa Waafrika hatufai kufanya hivyo. Manake Mungu
takuwa tumetupa mila.
Mila
ndiye anatengeneza ndoa.
ukweli.
Pili, utamaduni yetu kama Waafrika imewekwa katika masuala za ndoa, ambapo ikiwa mwanaume ama mke, mme ama mke ataenda kando na hii utamaduni ya ndoa ambayo inaambatana na sheria na maadili ya Mwenyezi Mungu, hapo ndo unapata kwamba sasa mambo yanaweza kuwa haieleweki, inakuwa mchanganyiko, inakuwa vurugu kwa nyumba na nini.
Lakini tatizo la wanaume wa Kiafrika, mimi sijui sana like, vile naona labda mtandaoni, tatizo la wanaume wa Kiafrika wanapenda sana kudanga. Sidhani kama iko kwa tamaduni.
Kudanga hii iko kwa tamaduni. Ile kitu iko kwa
Hamna.
Lakini ndio,
tamaduni, ile kitu iko kwa tamaduni ya Waafrika, oa wake wengi, wawili, watatu, wanne, kupunguza kudanga.
Ehe, kupunguza kudanga.
Na sasa shida
lakini sasa kuoa kwao siku hizi Bi Maliwaza ndio hiyo,
hawaoi.
haeleweki kama anataka kuoa ama anataka kuwa na mpango wa kando, ama hataki kuoa anataka kuwa na mpango wa kando 20 ama 10.
Ama hataki ehe,
Naona sisi babu zetu walikuwa wanaleta wake, unajua huyu ni mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano.
Nikuulize swali.
Lakini sasa watu wa Afrika wa siku hizi wanataka tu kuwa na mke mmoja, lakini michipuko 20.
na mpango wa kando zaidi.
Wacheni, nataka tu mfano na yeye.
Naomba nikuulize swali hili.
Niulize swali.
Unaona vile huko unang'aa kuliko hii taa. Kweli Rongo?
Asante.
Unang'aa kuliko hii taa. Aya, alafu mimi nije mimi nasukuma rukwama ama na baba zege nikujie hata huwa sina nakubebea nakuletea sukuma wiki nakwambia kwamba tafadhali Nancy, naomba uwe mchumba wangu. Swali ibuka. Tatizo inakuja kwa watoto wa kike. Kwa njia gani? Mtoto wa kike ameweka darasa lake juu, ngazi, amepanda ngazi kuliko hata ngazi ya Kenya Power. Hapo ni shida. Hoteli kwenda kukula, mimi ndio ninaanza maisha. Wewe nikikwambia kwamba twende tukakule mahali fulani, mtoto wa kike atataka twende kwa hoteli kubwa, pesa atatoa wapi? Sasa huwa mnafanya wanaume wanaogopa. Sasa mimi sitakwambia kwamba sikuoi, mimi nitakwambia, nitakudanganya, maanake wanawake wanapenda kudanganywa. Sasa mimi nitakwambia kwamba mimi mwenyewe ndio mkurugenzi mkuu katika shirika la KBC. Saa hizo nimeomba mjomba wangu suti, nimevaa, imenivaa, badala ya kuvaa suti imenivaa. Unaniuliza kwamba kulikoni, mbona wewe hii nguo? Nakwambia huyu fundi namtafuta kufa na kupona.
Fashion.
Hii ni fashion.
Hii ni fashion.
Unaona? Wakati utakuja kugundua huyu mtu kumbe ni hoi haya na lolote, utaanza kunung'unika, wewe wanaume, wanawake ndio wanaleta hili tatizo.
Ni kuomba.
Ikiwa utakubali tuishi jinsi tulivyo, tutatafuta baadaye, basi utapata kwamba masuala ya uongo na nini na nini, wasichana wanaolewa. Lakini msichana ataona kwamba mimi mwenzangu ana gari, mnataka ulale leo maskini, kesho wewe una gari. Nikikupatia deti nakwambia kwamba njoo, unaniambia wewe nitumie pesa ya Uber. Mwanzo utaniuliza una gari, nataka mimi kupenda kwenda road trip. Road trip mimi nitaenda na nini? Nitaenda na chopa, nitaenda hata road trip sijawahi sikia. Mwenyewe mimi ndio natafuta maisha. Unaona kwamba mimi tunapenda tuende Namanga, tuende Arusha, tuende road trip Naivasha.
Naivasha.
Zile picha mnapiga yenyewe mnaweka kwa Instagram inatishia.
Na status.
Hata mwanaume anaogopa kukuuliza jina lako nani. Anakuogopa. Anaogopa kununulia hata kikombe cha chai, anakuogopa. Maana yake sema huyu nitampeleka hoteli gani? Sasa ukishaweka maisha yako ukapanda ngazi hivyo kuliko Kenya Power, basi wewe nakwambia kwamba ni baraka unatupa. Atakuja na yule ambaye atakuja anaweza kuma hiyo maisha yako ambayo unataka kuishi. Mwanaume akiwa na pesa, mimi nakwambia ukweli, sikudanganyi. Mwanaume akiwa na pesa, yeye ataongozi, wanakuja wenyewe.
Wana kiburi sana.
Kwa hivyo wewe atakuita kwa dharau ya kwamba njoo.
Wana kiburi.
Wewe njoo, unataka nini? Wewe mpatieni wine chupa moja hapo, nalipa. Wewe utaona kwamba hapa ndo nimeangukia. Wangapi wenzako ambao wanang'aa kama wewe wameitwa?
Ni wengi.
Wewe hujui leo hii peke yake wewe ni namba ngapi kuitwa?
Sasa ndio mimi pale husema mduara, tukae chini.
Naam. Ehe, hawataki mduara.
Hata wanaume hawataki mduara siku hizi.
Wanataka kwa sababu ngoja nikwambie, mduara watakaa na ndio unaona ndio unaona na wao hawana wake.
Wanataka kujifanyia mambo yao tu. Ukweli.
Inafika siku mpaka unakuwa mgonjwa, unasaidiwa na nasi. Ukirudi nyumbani unasaidiwa na nani? Na vikombe na glasi. Mduara unasaidia Nancy. Na penzi, ngoja nikwambie, kila siku mtu ule unatongoza, kuwa uwazi.
Ha?
Unaona vile hatuko uwazi, ndio unaona penzi letu la Kiafrika linaleta shida. Leo hii unamwambia mtu uzuri si kitu.
Aha.
Mwanamke yote pale alipo ni mrembo, bora mwanaume akuweke vizuri, akundie vipodozi vizuri, akundie shamra shamra, pia wewe ni mzuri.
Ukweli. Kila mwanamke ni mrembo.
Kila mwanamke ni mrembo. Tunaoa, hatuoi urembo, tunaoa tabia, madili. Tunaoa madili. Ukitaka mume mzuri, ana madili, ana fikra, atanijali, atanilea kwa uzima na kwa ugonjwa, anaogopa Mungu, ataheshimu wazazi wangu, ataniheshimu mimi mwenyewe.
Anamwogopa Mungu. Naam.
Tusiangalie uzuri, maanake uzuri huja na unakwisha. Ni kama vile Waswahili wanasema ujana ni moshi, uzee ni majaliwa.
Utapita tu. Aha.
Unaona, uzee ni majaliwa, na ndivyo hivyo. Ndoa ni moshi, mapenzi ni majaliwa. Kwa hivyo kaa chini, ganga, mimi nakupenda, sikupendei pesa. Wengi Abdalla anasema vizuri hapo, amekuja vizuri kabisa, kwa sababu kila leo ukisema ni pesa, pesa huja na zinakwisha, ama pesa zikaja zikakatika na
Ukweli.
Waambie.
ukawa mtu wa kawaida. Kwa hivyo ukiwa mtu wa kawaida, si maisha yako yamekwisha. Maisha ni lazima yaendelee.
Ni msimu tu.
Kwa hivyo ni kujitoa waziwazi. Unapata wanaume wengine, mimi nawapenda kama hao, Haji amevaa masuti ama nini, anakuja chochole Anakwambia nakupenda na nitajaribu ishi maisha mazuri, nitajaribu tukiwa na wewe, nitajituma.
Naam. Mhm. Naam.
Kujituma ndio muhimu, nitajituma, lakini mimi nakupenda nilivyo.
Mhm.
Je, utanipenda nilivyo? Ndio mduara usaidia.
Na
Akikwambia hawezi, mwambie acha nijaribu, na utapata hapo, unapata wengi wameolewa mpaka unashindwa, "Ai, huyu aliolewa na huyu alikuwa akifikiria nini? Kwani hakuwa na macho aone?" Na unapata hao ndio wanaishi maisha bora, maisha ya starehe, maisha hayana hata. Mi na rafiki yangu mwingine aliniambia mi siwezi compare Maliwaza, jirani yangu.
mhm.
Nikamuuliza kwa nini? Ati nitafute ati mtu handsome nimlete hapa kila siku ni kerero yangu, nipate pressure, nipate sukari, nijichimbie kaburi mapema, na atafuta ule apendwi na mtu yoyote. Nikae nipumzike.
Atakudharau huyo ambaye hapendwi na
Kudhara huyu apendwi na yoyote, anakimbia akiangalia vile umejieka vile uko sasa hapo ndio tunatafuta
Hiyo ilikuwa hadithi.
atakudharau kwa sababu ataona kwa nini huyu tu alinikubali mimi.
tunataka uzuri. Ndio tunatafuta sasa uzuri.
Hiyo ni hadithi.
Mm.
Uzuri si hadithi Abdalla, uzuri hakuna.
Huyo alikuwa na hadithi, anakupigia hadithi.
Kwa sababu ngoja nikwambie, wengi wanaolewa mpaka ukamuuliza mtu umeolewa na huyu kwa nini?
Mhm.
Mwingine anakuambia kabisa mume wako kweni siku hizi alipata accident ya gari, mbona atembea hivyo? Akwambia ni maringo, ni maringo amfanya achechemee, ana kasoro, ni maringo anafanya achechemee.
Mhm.
Yaani yeye amemkubali alivyo, na anajua huyu nikiwa na kama huyu niwe na mwingine, hata watu hawezi muangalia. Maisha yenyu yataendelea, yatakuwa si maisha yapatashika, sababu tukisema leo tutafute tu wazuri wazuri wazuri
Lakini Bi Maliwaza, tafuta wa sura mzuri ndio hata akikukasirisha ama akikuacha at least utasema angalau alikuwa na sura nzuri. Sasa
Sasa unaona wewe umekuja kwa sura nzuri, umekuja vizuri, basi ya Mungu Onyancha uweza pata bwana kama huyo akuzalishe, majirani washangae wazuri, na ule mume umezaa naye sivyo vile yuko.
na angalau hata ukipata watoto watakuwa na sura nzuri, kwa hivyo hata akikuacha utasema angalau watoto wangu wana sura nzuri. Angalau watoto watakuwa watoto wana sura nzuri.
Tusiangalie sura, tusiangalie pesa, tusiangalie magari, tusiangalie manyumba makubwa makubwa, tuangalie ridhisha penzi.
Kabisa, wacha tukwende mapumzikoni. Na mtazamaji, unaendelea kutazama Kuzacha, tunakwenda mapumzikoni, lakini usiende mbali, tutarejea papa hapa tuendelee na mada yetu ya leo. Kuwa wake wengi inatusaidia kuwa tuhakikishe kuwa wanawake wote angalau wamepata waume.
Sisemi kitu.
Na kuna swala la watoto. Kuna watu ambao wanasema, sijui kama ni kisingizio tu, wanasema labda mimi niliamua kuoa. Kwanza hii swali linaanza nawe Abdalla. Wanasema kuwa mimi nimeamua kuoa kwa sababu huyu hapa Bi Maliwaza aliamua atapata mtoto mmoja. Kwa hivyo mimi nitaoa mwingine ndio tuweze kupata watoto wawili watatu. Na ukiuliza yule mwanamke atakwambia kuwa labda wakiingia hata kwenye ndoa walikuwa tayari wameshaelewana kuwa tutapata mtoto mmoja. Lakini wakati ambapo unajua mambo hubadilika, wakati ambapo mtu ameingia kwenye ndoa tena anaona hapana, naweza pata watatu, ama labda ana pesa mingi anaona anaweza kupata watano. Je, hii ni haki mwanaume kuweza kusema nitaoa mke mwingine kama uongezi watoto na tayari walikuwa washakubaliana?
Jambo la kwanza inalingana, kwa sababu wakati tunaoana ama tunatongozana, wakati ule hatujaingia katika masuala ya ndoa, sina hela. Ona, na watu waoni mbele, wana roho
Stamili.
ya kustahimili. Wanakuja na kuambia kwamba kulingana na hali yetu, mimi naona kwamba tupate mmoja.
Tupate mmoja.
Sema yenyewe mume wangu. Alafu hata siku hizi wanakuambia kwamba tunakaa miaka 5 ama 6 10 kabla tujapata mtoto. Akija huyo mmoja basi, sababu tunaona hali yetu vile iko. Wewe pia vile kwa vile wewe pia umekubali wewe ni kipofu wa kiroho, unasema kwamba haya basi, wacha nipate tu huyo mmoja. Kwa bahati mbaya ama nzuri, Mungu anasema nyinyi ni washenzi, hamjui nimewapangia nini. Wakati umekaa kaa, Mungu anaweza kufungua baraka. Unakuja kupata kwamba huyo mtoto amepata tu hivi, basi milango zinafunguka.
Kabisa.
Unaitwa kazi, ni pesa zinaweza kuingia, ndio mtu anaona kwamba siwezi kaa na mtoto mmoja. Labda wewe vile ulipata huo mmoja ukaenda ukafungwa kabisa kabisa.
Nataka sita.
Sasa pressure inaanza.
Kweli.
Mimi nataka mtoto. Mke wako anasema kwamba ya nini? Na hilo swali ukishauliza mke hivi huwa anaenda Haja saa hiyo, maanake anajua kwamba hiyo ni direct injection, huyu ashapata mke mwingine,
Nilishafunga. Hawapendi.
Ama na mtoto tayari.
sina raha hii.
Ana nje ama kuna mtu ana mimba mahali.
Unajua wanawake nunua hata watoto sababu unapata kwamba wanapewa pressure na mwanaume anasema kwamba wewe lazima uniletee mtoto.
Ukweli.
Sasa anaenda sana, amekubali kuhonga nesi, anaweka baluni kwa tumbo, mume wangu mimi mjamzito, waona atajificha hivyo miezi 9, anaenda kule ananunua mtoto, anakuja na sio kwa kupenda kwake, ni pressure.
Miezi 9 anaenda anamnunua.
Sasa inafaa watu wakae wakijua kwamba mwanzo mtoto ni wa Mungu, ndoa ni ya Mungu, sio yetu.
Ukweli.
Kweli, sio yetu.
Kukosa na kupata ni majaliwa. Waona, wakati unaingia na mke kwa ndoa, ile jambo ambalo unasema mbele yake na yeye pia vile vile ile jambo anakwambia, jamani, ilitie mkazo sana, na ukae ukijua ya kwamba mkioana wakati hamna hela, si acha kwamba mshakata kauli ya kwamba mtaishi katika maisha ya uchochole hivyo hivyo.
Naam. Kabisa.
Mambo ibadilika, Mungu yupo. Ukitia bidii na umuombe Mungu atakubadilisha. Akili yetu ndio inafanya tunaishi jinsi tulivyo. Waona? Sasa inafaa wakati umeingia kwa ndoa na mwanamke, mkiamua ya kwamba tutabaki tutasalia na watoto wawili, iwe hivyo. Hata mkisema kwamba usije ukampatia pressure nyingine baadaye, maanake hakuna mtu ambaye apendi amani.
Usije kumpea pressure huku.
Hata ukimwoa akose nafasi, wacha hata huyo mtoto mmoja afadhali. Kuna wengine Mungu akumjalia kupata mtoto.
Ukweli.
Unaona, watu hawaoani kwa sababu ya watoto.
Na
Hakuna kitu kama hicho.
lakini ana haki kama mume. Sasa tuangalie mume. Ana haki kuhakikisha kuwa yeye, kama labda umenioa na mimi sina uwezo wa kupata watoto, wewe si una haki ya kutafuta mke mwingine mkapate watoto?
Aliyesema nani? Aliyesema nani? Imeandikwa wapi? Aliyesema nani? Huyu mke hapana.
Kama unahisi kwamba wewe watoto ndio ile itaita achievement, si itabidi tu uende ukatafute watoto.
Wajua mali tunakotoka unapata kwamba mwanaume marafiki zake na watu wa jamii wanaweza kumwambia kwamba
Ndio wanampa pressure.
tutaona mbegu yako lini, tutaona wewe bana utaleta lini.
Tunataka wajukuu.
Na iko makosa hapo Abdalla.
Kuna makosa.
Kwa nini?
Kuitisha wajukuu
Usije ukapatia mkeo pressure sababu ameshindwa na uzazi.
Ndipo pale nikasema tukubali tuolewe.
wengi.
Lete bibi yako asiende kokote, na ampe heshima ile ile yake, mlishe mvishe
Leta wa kuzaa, leta wa kupika.
Na kabla
kawaida. Oa huyo azae, hakuna shida.
ile kitu iko ile, kuna kitu watu huwa wanasahau. Unaona huyu ambaye ana uwezo wa kupata mtoto, ujue kwamba yeye ndio ameshikilia mali.
Naam.
Wacha nikwambie leo siri, na usiambie mtu hii siri, nakuomba hata mjomba usimwambie.
Sitaambia. Sitaambia. Hata kama tuko kwenye televisheni sitaambia.
Unaona mali ile mali unapata
Na sasa hiyo watangaza ni siri.
labda hawasikii. Unajua Mungu anaweza kafanya Mungu fanya mtu anakuwa kipofu na anakuwa kiziwi.
Na ako kwa national broadcaster. Akishapata
Mali kuna mali, kuna mahali mali huwa inaegemea, iwe mali ya Mungu ama mali ya shetani.
mali. Aha. Aha. Ah.
Ndio maana unaona kwa shetani mali inaweza kuwa unaambiwa kwamba geuza huyu awe akili tahira, mali iko hapo. Maana utaona kwa duka nyingi mtu ambaye ana akili tahira atoke kwa hiyo mlango analishwa vizuri, jaribu kumfukuza mwenye duka anaweza kuja hapo akupiga ngumi moja kwambia wewe kwani unachokoza wewe hujui kusaidiana.
Ah. Tutakosana.
Mali iko hapo. Kwa Mwenyezi Mungu pia mali kuji kwa hewa hewa hivi.
Ah.
Mungu huwa kuna mahali anaweka mali yake, labda kwa mme ama kwa mke. Sasa wewe ambaye ni tasa ujaliwa na kupata watoto, lakini mali wewe ndio umebeba mali wa iboma na watu hawajui Mungu amewekeza hapo mali. Sasa wewe mwanaume utaona kwamba ni nguvu zangu ndio inafanya niko na mali. Kwa hivyo ukidhulumu huyu tu ana mtoto aliye machozi yake atoke akilia, aya, hizo mali zitaenda kama upepo, ushangae feri.
Kwa sababu hana.
Nadhani ndio maana wakati wanaume si wote, lakini wanaume wengi ambao nimesikia stori zao, wakati ambapo anaachana na mke wake, hata pesa zake zinapotea.
Naam. Definitely huenda kuna mahali Mungu ekeza mali, kuna nyungu ambapo wewe unafaa uombe Mungu akupatie jicho la ndani, ujue ya kwamba Mungu anatiririsha mali kutoka wapi na anaiweka wapi, ambapo wewe huenda unaitap hivi, ninakufuata.
Naam. Kutoka wapi? Ah, Bi Maliwaza.
Unajua Mungu hawezi kukunyima vyote.
Ni kweli.
Akikunyima pande hii atakupa pande hii.
Aha.
Ni sisi tunachoka haraka kuvumilia.
Amin.
Ndio zamani unaona hata mume anaoa tena anamwambia kabisa, usimdharau huu mke wangu wa kwanza sababu azae.
Kabisa.
Mm.
Tunakula yeye. Yeye ndiye anatulisha hata kama ni mwanaume.
Ukweli.
Vile umenitunza ndio hata wewe umenipenda ukanikubali nikuoe. Wewe tu umeolewa uzae. Zamani hata walikuwa wakioa unawekwa ndani ya nyumba unakula tu, wewe ni bibi, lakini wenu wa kuzaa watoto ni wa nani?
Wewe ni wakuza.
Wa huyu bibi wa kwanza.
Oh. Au kweli kweli.
Kwa sababu watoto hawana hatia na huwezi shindana na Mungu. Amekupangia. Sema wa sasa, wa sasa ndio wanawazuia na wanazaa wale wanataka. Lakini zamani ulikuwa wewe wazaa na wote watakula na wote watasoma na wote watavaa. Ni sasa tu watu wanakuambia wazaa watoto watatu na maisha. Wewe ndio umepanga hiyo maisha, ni Mungu.
Naam.
Bado tunasema leo tutalala njaa. Mungu anafanya maajabu, watu hawalali njaa na watu wanakula.
Na ni ukweli.
Kwa hivyo mtoto sio wa kumfanyia ati thamani, ati akikosa unamwacha mtu kwa sababu ya mtoto. Oa bibi mwingine na mwama, kaeni kwenye mduara, mwambie we mheshimu huyu, usione vile hajazaa. Ukizaa tume mtoto wako ama azae tume mtoto, huo mtoto utazaa si wako, ni wetu. Unaona, unamtoa takataka mapema, jua nake ni wafidhuli na si wote. Unamwambia ukija hapo ukizaa, kwa sababu usimfiche.
Na
Unamwambia kwa nini ulioa huyu, unampenda tena nampenda sana sana, lakini hajajaliwa na Mungu watoto na siwezi mwacha. Na wewe pia ingekuwa sijui kama utazaa mwingine hata za ujui mambo ya Mungu.
Ni ukweli.
Kwa hivyo wewe nimekuoa za na watoto wale utazaa ni wetu, si wako na mimi, ni wetu plus yeye. Tena yeye mpe thamani kubwa ya kukaa na watoto, na umpe pia alee, ajue, ajihisi kuwa yeye pia ni mama. Badilia ndio unaona hii mambo ya kuibaiba watoto imekuja kwa sababu watu wakai chini wakaongea.
Ah, ya naona tu kuna ile pressure anatafuta mtoto.
Ana pressure, anatafuta mtu anampa pesa niibie mtoto.
Mm.
Na unaona ule unamleta kwa sababu hakuja kwa njia ya halali na hakuja kwa njia ya Mungu. Amekuja nyinyi mmemnunua kule, mamake anadhulumika.
Mm.
Unamleta mtoto kama ndiye anakuwa kisirani ndani ya boma.
Naam. Ni kweli.
Anataka kukatakata baba, anataka kupiga mama. Unashindwa, huyu mtoto ni wako ulizaa, anakupiga mpaka mangumi.
Naam.
Anakufanya nini? Kwa sababu tunaogopa ukweli. Na ukweli kila leo unauma. Na ukiutibu haumi una manufaa. Ni ukae wazi kabisa, ujue mke wangu azae.
Naam.
Kaa chini naye mweleze, na mwambie mimi naoa kwa siku dharau na kupenda, lakini hata mimi nakuona uko mpweke, nikienda kama nitaenda safari we uko peke yako ndani ya nyumba. Na kusema ulete watoto wa dada zako, sasa ndio watakukemea, watakuwa na kutumia kama nini ATM.
Ni kweli.
Wakitaka kitu wanakuja tu hapa kunyonya. Wacha nioe mke mwingine, tukae hapa tunyonyane sisi, mkijua nyote ni wangu na watoto ni wetu.
Aha. Na kuna si kwa mara nyingi, sijui kwa kizazi hiki si sana, lakini kuna wakati ambapo wanawake wengi wanawaruhusu waume zao waoe mke wa pili. Nataka nisikie maoni yako Abdalla kama mwanaume.
Ni Abdalla.
Wakati ambapo mke anasema sasa mimi mahali nimefika, wewe kama hizi kazi nimeona zimekuwa mingi, wewe leta mke mwingine. Wewe maoni yako kama mwanamume ni yapi?
Kizazi hichi akuambie leta,
Nimechoka kupika kila siku.
Kwanza siku hizi hawataki shida, wataka
Nimechoka kukufulia kila wakati.
ukipata hata moja hivi unikuja uniambie, unilete.
Nikulete, utanipea shilingi milioni 1.
Hata shilingi moja ni pesa. Mimi nitakununulia wigi.
Kabisa.
Nitamnunulia.
Wigi naye si pesa kidogo,
Tunaweza kopa.
Na wigi si pesa kidogo.
Kuna hata za mkopo.
100,000.
120, 70.
Kuna za mkopo, kuna za mkopo.
Kuna za mkopo?
Wewe utajua mwenyewe, lipa
Lipa pole pole. Kuna na
Utakuwa unalipa.
polepole, alafu ikija kuchukuliwa kabla
nimekubali. Hichi kizazi
Ningolewe nywele hapa.
hawezi ajue napelekea nani. Hichi kizazi atakwambia oa.
Nakwambia nenda kaoe.
Iko hivi.
Tena wanasema sana pesa yako tu akiona inapungua, Abdalla, samahani, wanakuambia nenda
Iko hivi. Ujue.
Wanakwambia nenda kaoe.
ukaoe, anaona umwezi umtimizi.
Kwanza kabla, mara nyingi ni wale ambao zile story ambazo nimesikia, mara nyingi ukipata mwanamke ana pesa nyingi kuliko mwanaume. Kwa hivyo anaona kuliko wewe ukae hapo ukinimalizia pesa zangu.
Anakuambia ukaoe.
Wewe nenda kaoe mke ambaye utawezana naye.
Hiyo ni dharau na ujeuri ya hali ya juu, na hiyo sio ndoa.
Na hiyo Mungu pia apendi.
Hiyo sasa ni ushirika ulikuwa nakwambia.
Hiyo ni ile sasa companionship.
Ehe, hapo hakuna ndoa hata kidogo. Maanake kuna tabia za mwanamke wa ndoa, na unasikia kwamba mke mzuri anatoka kwa Mungu. Waona, mke akiwa na kazi nzuri kukushinda mwanaume, mke akiwa na hela kukushinda wewe mwanaume, ni wale ambao malaika Gabriel amewatuma ili waoe au watatulia. Lakini asilimia 99.9 ya wanawake, ikiwa ako na pesa kukuzidi wewe mwanamume, ujue kwamba wewe utakuwa mjakazi wake, au utakohoa kwa nyumba au na kwambia, ndio
Kuna wanawake wazuri, Abdalla.
Abdalla, usidharau wanawake bana, tunawapenda.
nimesema asili sijawadharau asilimia 99.9 ya wanawake akiwa anaendesha gari kwanza kubwa V8, anaendesha gari sijui nini Rolls Royce hizo,
Rolls Royce.
Rolls Royce.
ehe, alafu wewe
Range Rover.
Leo mjomba hayuko, kaka hayuko, amrekebishe mjomba,
Range Rover.
bwana,
yaitwa Rolls Royce.
Rolls Royce.
Na wewe yamenua na hela yake, akija kwa nyumba simama sititi, mpigie saluti, mwambie msome kwanza, hata usimbusu ama wala mkumbatie, msome kwanza hali yake akoje.
Na wewe una pesa. Mwangalie kwanza.
Ikiwa amekuja na furaha mkumbatie, la sivyo anaweza kupiga kofi apite na wewe. Ako na hela, wewe una nini? Kwa hiyo hata Mwenyezi Mungu kutoka juu mbinguni, Mwenyezi Mungu hataki umasikini, sio katika nini yake. Shetani hataki umasikini. Shetani hataki umasikini.
Nani analeta umaskini?
Umasikini ni laana.
Ni laana.
Abdalla, hiyo ni yako. Umaskini si laana.
Nakwambia ukweli, nakwambia ukweli.
Kwa hivyo kukosa pesa ni laana.
Ni kujituma.
Kuna mahali Mungu akikuumba wakati wewe unakuja katika dunia, Mungu amekuumba na nyota yako, amekubariki tayari. Kwa sadaka kanisani, wale ambao wanatoa sadaka ya kwamba wabarikiwe ni ulaghai, ni ulaghai.
Wanapoteza wakati. Tayari ulishabarikiwa.
Ulishabarikiwa na Mungu.
Ushaandikiwa.
Naam.